Naomba nitoe taarifa kwenu kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameridhia kuwa siku ya tarehe 23 mwezi huu wa 8, na ndio siku anzilishi ya zoezi la sensa, iwe ni siku isiyokuwa ya kazi. Na kwa hiyo nchi nzima siku ile wale ambao walitakiwa kwenda kazini watabaki majumbani na kuwapokea makarani wa sensa, kuendelea kuwapa ushirikiano kwenye zoezi la kuhesabiwa, na itawezesha pia wafanyakazi hawa zoezi hili watakaposhindwa kukamilisha siku ya kwanza, na kwamba litaendelea au litawataka kupata takwimu yoyote ile ambayo itapatikana siku ya pili, basi siku ya pili wanapoendelea kazini huku watakuwa wameshapanga panga vitu vyote vinavyohitaji kwa na wakarani wa sensa kuweza kutoa maelezo husika. Na kwa hiyo basi tunaamini kwa ridhaa hii ya Mheshimiwa Rais mambo yetu sasa yatakwenda vizuri sana ya uendeshaji wa sensa hii. Sambamba na Jamhuri ya Korea Kusini kutupatia msaada wa vishkwambi, leo pia tumepokea zawadi ya vifaa vya kutangazia sensa, nayo ni sare za fulana kutoka kwa benki yetu ya NMB. Wametutengenezea fulana za zaidi ya shilingi milioni 20 kama walivyoeleza, fulana ambazo zitagawiwa kwa watendaji wetu wa sensa kwenye maeneo mbalimbali, na kama ambavyo mtendaji mkuu ameeleza hapa kwamba benki ya NMB inashiriki kikamilifu kwenye jitihada za serikali kutangaza sensa, kuhamasisha watu kujitokeza kuhesabiwa kuanzia tarehe 23. Wao wamefanya matangazo haya katika sura mbalimbali. Wameeleza hapa kwamba matawi yote nchini na mawakala wao wote nchini, kila walipo pana nembo ya sensa inayoendelea kuhamasisha wananchi wanaopata huduma kuondoka na ujumbe wa kushiriki kuhesabiwa siku ya tarehe 23. Lakini leo hii wametuongezea t-shirt ambazo zitavaliwa na watu wanaotembea maeneo mbalimbali. Nimelazimika kuanza kuzungumza hili kabla ya kufungua kikao chetu kwa kuwashukuru sana waliotupa vifaa hapa kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Kamati ya Kitaifa ya Sensa. Nataka niwashukuru sana Jamhuri ya Korea kwa kutupa vishkwambi 600. Vishkwambi hivi vimeongeza idadi ya vishkwambi vinavyohitajika kwa ajili ya kukamilisha zoezi la sensa ambalo litaanza tarehe 23. Na vishkwambi ni eneo moja ambalo tumekuwa tukiratibu katika mazingira magumu kidogo kwa sababu ya uagizaji wake, utengenezwaji wake, kwamba ufanyike ndani ya nchi, tukijua kipindi hiki nchi nyingi bado ziko kwenye tatizo la corona. Leo tunapopata vishikwambi hivi kutoka Jamhuri ya Korea ya Kusini, hakika lazima sisi serikali tuonyeshe faraja kubwa ambayo tunaipata kutoka msaada huu wa leo. Hakika lazima tuwashukuru sana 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 Jamhuri ya Korea Kusini kwa mchango huu. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Balozi na watumishi wote wa ubalozi pamoja na serikali ya Jamhuri ya Korea Kusini kwa mchango huu.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima.
Nimekatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.